Uongo. Hiyo kitu iwezekani. Hata ukifikiria akili yako. Msare. State House. Hiyo ni uongo, hizo ni stori za jaba, ni uongo. Iwezekani. Ndio nifike State House. Nilipita mageti karibu 1 million. Ati sasa uniambie huyu jamaa ati wewe anapita tu. Anapita tu. Mpaka apige mtu auwe. Uongo. Ule jamaa kuna nguvu gani? Anataka kuvuta msari pige mtu. Hapana, hiyo ni ndoto, iwezekani. Watu wa gazeti naye hapa ni uongo. Hiyo ni uongo. Mimi nilikuwa State House, haiwezekani. Hiyo ni uongo. Wacha nirudi kwa Kalonzo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii pande ya president tusidanganyane. Hii Kenya kuna wenyewe na Kalonzo hawezi kuwa president ya Kenya. Hakuna mahali popote penye Mkamba alipigania hii Kenya, hakuna. Huwezi kula Mlokoi upige mtu, huwezi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna wenye Kenya na hii Kenya lazima Jaluo ikue, hiyo Kenya iendelee. Lazima Kikuyu ikue, Kenya iendelee. Lazima Mkale ikue, nyi zingine mtujaze. Na si kwa baya, Mr. Speaker. Angalia, angalia, angalia serikali zote. Raila alikuwa, Raila amekuwa, Kikuyu alikuwa. Juzi tumefanya juu chini tukawang'oa, lakini wajaenda wote. Kuna wengine bado wako, hawezi enda wote na Wakale. So Mr. Speaker, mpaka 2032 lazima Jaluo atakuwa, lazima Jaluo akuwe kwa president hapo, lazima atakuwa kwa serikali. Mkale atakuwa na Kikuyu hajaenda bado. Kikuyu hajaenda, hawezi enda, wana hao ni wajinga, watoke kwa serikali, hawezi toka wako hizi tu Wakisii. Na Mr. Speaker, wacha nisiongee kitu Mr. Speaker. Mr. Speaker hawezi toka. So sisi ni others. Wewe mwenye unasema umekaa hapo unasema Ruto one term. Hakuna kitu unaweza fanya wewe. Bwana, Kenya kuna wenyewe ndugu yangu. Kenya kuna wenyewe. Huwezi niambia ati sasa Kalonzo Musyoka ati anapewa president ya Kenya aje? Uhuru ati amepigania uhuru gani? Amefanya ni Mkamba mgani hata ameandika kwa kitabu? Aende kwa Kisii. Wa Kisii nyinyi poleni, nyinyi watoto wetu. Hakuna walipoona Kisii ameandikwa kuna utana kukutana ati Imbarama Road. Saipata. Huwezi pata. Sio Mr. Speaker, kuna wenye Kenya. Jaramogi Oginga Odinga ni mingi Nairobi, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, wale sisi tuongee tu, lakini president ya